Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko vizuri, uko poa, uko poa. Umepoa tajiri. Bana, mimi niko vizuri by the way. Najisikia fresh sana kukutana na wewe tuzungumze mambo mawili matatu yanayoendelea katika mpira. As we know, siku ya jana imepigwa bonge moja la mechi kati ya kikosi cha Coastal Union Wanamangush kutoka Tanga dhidi ya kikosi cha Young Africans. Ilikuwa ni mechi bigi sana kwa sababu ya kila ambacho tulikuwa tunatarajia kitokee ndicho kilichotokea. Ulifurahi? Binafsi mimi nilifurahi kwa sababu ya aina ya football ambalo limechezwa. Wacha nikupe kidogo uchambuzi kidogo kuhusu hiyo mechi, alafu nikwambie kile ambacho Ally Kamwe ametoa maelekezo matatu. Amewapa Simba saa 24 tu. Siku ya jana aliwapa saa 24 tu. Hizo saa 24 zikiisha, yani mpaka muda huu unavyozungumza nani, zimebaki dakika kadhaa tu. Hizo saa zikiisha, Simba, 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 mtapata tabu sana. Hizo dakika zikiisha, I mean hizo hayo masaa 24 yakiisha, hamjamalizana na Ally Kamwe, Simba hali yenu itakuwa ni mbaya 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 sana. Wakuu tuko mbaya mbaya. Lakini kabla tujafika hapo, wacha nikupe uchambuzi kidogo kuhusu mechi ya jana. By the way, ni moja kati ya mechi ambayo ilikuwa ni nzuri sana. Kwa nini? Kutokana na namna ambavyo mechi approach ilivyokuwa, Young Africans wanahitaji kuendelea kushinda mechi zao zote wanazocheza kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ili waweze kutangaza ubingwa huu. Huku Simba wao wakiwa wanaendelea kupambana nao pia kuhakikisha kwamba ubingwa huo unapatikana. Young Africans na wao wana kitu cha kuendelea kulinda. Kitu cha kuendelea kulinda ni kipi? Ni kwamba kila mechi ambayo sasa hivi wao wanacheza kwao ni finali. Wakutane na nani, wakutane na nani, ni final match. Lazima kuhakikisha kwamba wanashinda hizo mechi. Dhidi ya kikosi ya Coastal Union ilikuwa ni mechi ambayo tulikuwa tunatarajia itakuwa na ushindani mkubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu ya mechi iliyopita jinsi ambavyo ilivyokuwa. Kama utakumbuka mechi ya kwanza ya Young Africans dhidi ya kikosi cha Coastal Union iliisha kwa ushindi wa bao 1-0, bao lililofungwa na Jean Baleke Otos. So mchezo wa leo ulitarajiwa utakuwa ni mgumu sana. Kwanza kwa sababu ya mahitaji ya Young Africans. Young Africans nilikwambia mapema hii leo, siku ya jana I mean, nikikwambia kwamba Young Africans wanahitaji ushindi ili kuelekea kutangaza ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa sasa hivi kila mechi ambayo wao wanacheza ni fainali. Wanahitaji kushinda kila mchezo ambao wanacheza, wanahitaji kupata matokeo kwenye kila mchezo ambao wanaocheza. Miongoni mwa mechi ambayo ilikuwa inapeleka kwenye ushindi wanaopelekea kwenye ubingwa ni pamoja na mechi ya Coastal Union. Na imekuwa hivyo na Young Africans wamepata ushindi. Hii ikiwa ni clean sheet ya 4 back to back. Walipata clean sheet mbele ya kikosi cha Pamba, wakapata clean sheet mbele ya kikosi cha Tabora, na hii leo wamepata clean sheet, tunasema clean sheet 3 back to back. Na mechi mbili zilizopita walikuwa wamefunga mabao matatu. By the way, walimpiga Mashujaa 5-0, wakampiga Pamba 3-0, wakampiga Tabora 3-0, na leo jana wanashinda 1-0 mbele ya kikosi cha Coastal Union. Maana yake wana clean sheet 4 back to back, kitu ambacho ni kizuri kwamba timu inaweza kushinda lakini yenyewe inaweza kulinda isifungwe. Ulikuwa ni mchezo muhimu sana siku ya jana kwa Coastal Union kushinda ili waweze kukaa sehemu nzuri sana ya kutoshuka daraja. Kama ambavyo tunavyojua kikosi cha Coastal Union hivi sasa ninavyozungumza nanyi kipo katika nafasi za chini sana wakiwa na alama 25. Ni alama 3 tofauti na kikosi cha Kagera Sugar ambacho kiko chini yake, ni alama kadhaa chini ya kikosi cha ni alama 5 chini ya kikosi cha Tanzania Prisons ambacho kiko chini 4 by the way. So hizi alama zinapatikana vipi? Hizi alama zinaweza zikapatikana kwenye michezo ambayo inafuata hapo mbele ya Coastal Union. So ulikuwa ni mchezo mwingine ambao hata wao wenyewe walikuwa wanauhitaji. Lakini ukitazama the way ambavyo msimamo wa ligi jinsi ulivyo na pale ambapo Coastal Union walipo, utakubaliana na mimi kwamba wanaweza wakashuka daraja. So kama watashuka daraja, vipi kuhusu hao wachezaji ambao wako nao? Je, wachezaji wako willing kushuka daraja na kikosi cha Coastal Union? I'm sure kwamba hiyo sio taarifa ambayo wao wenyewe binafsi wasingependa kuisikiliza. So wanahitaji kujiuza. Utajiuza vipi? Ni pamoja na kwenye big match kama hiyo ya Young Africans, kwa sababu una uhakika watu wengi watakuwa na kuona, mascout wengi watakuwa na kuona, ukionyesha uwezo mkubwa mbele yao wanaweza wakakusajili. Kama goalkeeper, kazi aliyofanya ilikuwa ni kubwa sana. Lakini mwisho wa siku tunaweza sema quality imeshinda na teamwork imecheza vizuri. Qualities kwa sababu Young Africans ile quality walionayo mchezaji moja moja imeenda kumbiti Coastal Union. Lakini in terms of ulinzi nadhani Coastal Union walikuwa na mpango mzuri sana wa kumzuia Young Africans. That's why leo kuna baadhi ya wachezaji ambao tumezoea kuwaona wakiwa na Vuta ni kuvute wakifika kwa kiasi kikubwa sana, Lakini siku ya leo hawajaweza kufanya hivyo. Sio Prince Dube, sio Mzize na sio Maxi Mpia, ni Pacome Zouzoua ambaye ni extraordinary aliyepata wasaa wa kuweza kuwasumbua kikosi cha Coastal Union ipasavyo. Mara baada ya mchezo kocha kikosi ya Young Africans akasema wao kila mchezo ukimalizika wanawaza mchezo mwingine unaofuata. This time around Young Africans wana masaa kadhaa tu, leo ni tarehe 8, wana siku moja tu ya kujiandaa kabla ya kupatana na kikosi cha Azam FC. Itakuwa ni huge game as we know. Kwenye round ya kwanza Azam FC walimfunga Young Africans. Hii ni mechi nyingine ambayo tunadhania inaweza ikawa ni game ya kumzuia Young Africans asiuelekee ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Bad thing, siku ya mechi ya jana Young Africans tulishuhudia injury ya mchezaji muhimu sana ambaye ni Khalid Aucho ambaye alishindwa kumaliza mchezo, alitoka nje huku akiwa analia ameshikilia nyama za paja. Takuja kuchambua vizuri Aucho jinsi ambavyo anavyoweza kumiss na jinsi ambavyo matibabu ya nyama za paja yanavyopatikana na ugumu wake jinsi ulivyo kwenye clip nyingine ama kwenye content nyingine ambazo zinafuata. Kikubwa zaidi wewe endelea kunifuatilia kama series. As we know, wakati naanza nilikwambia kwamba Ally Kamwe amewapa Simba masaa 24. Masaa 24 ya nini? Sasa nikwambie kwamba kikosi cha Simba kina mchezo siku ya tarehe 9 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2025. Katika mchezo ambao taifa litakuwa linawakilishwa na kila mmoja atakuwa anaitamani kuiona jinsi ambavyo hao mabwana atakavyoenda kucheza. Simba ameanza kutoa mialiko kwa watu mbalimbali akiwemo Mwamposa ambaye amepewa mwaliko wake, lakini tumemshuhudia RC Paul Chacha amepewa mwaliko, rais wa kikosi, I mean rais wa TFF na huyu si mwingine bali ni Wallace Karia. Hao ni baadhi ya watu ambao tayari wameshapewa mialiko. Wote hao ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaipeleka Simba somewhere na wanatia nguvu sana, kila mmoja aweze kuipa nguvu ili Simba aweze kushinda. Kumbuka juzi siku ya tarehe 6 aliojiwa Ally Kamwe akaulizwa, je, kama utapewa mwaliko utakuwa tayari kwa ajili ya kupokea mwaliko? Akasema yes, nitakuwa tayari kwa sababu mimi ni kijana wa Kitanzania na natamani kuiona timu hiyo ikifanya vizuri, kwa sababu kwenye kombe kama hilo sisi tulifika hatua ya nusu finali. Lakini akasema kuna upungufu kwenye eneo la creativity. That's why mpaka sasa hivi hawajatangaza sold out kwenye baadhi ya maeneo. Kwa maana mpaka sasa hivi VIP A, VIP B, VIP C mpaka mzunguko hawajatangaza sold out, wakati kiingilio cha chini ni shilingi 5,000. So yeye akithibitisha kwamba kulikuwa kuna upungufu mkubwa sana kwenye lile eneo la creativity, na akasema ninawapa masaa 24 nipe mwaliko nije nitie nguvu kwenye hilo eneo. Anasema hayo masaa 24 yanatosha kabisa, wasipomwalika yeye atajipeleka mwenyewe. So it's up to you Simba kumchip in Ali Shabani Kamwe awasaidie kwenye creativity. Wewe kama mwana Simba unaonaje? Unaona inafaa ama la? But binafsi mimi napenda the way ambavyo sasa hivi kijana anavyozungumza mbele ya kamera. Behavior yake imekuwa nzuri. Ndio ana utani, lakini utani smart, na ndicho ambacho kinachohitajika. Sio tu unaweza kuzungumza jambo lolote mbele ya mtu yoyote, but you need kuwa na staha mbele ya kamera na mbele ya mic. Unazungumza nini kwa wakati gani na unazungumza na nani kwa sababu zipi? Tunahitaji hiyo staha ambayo sasa hivi tunamwona naye. Salute la familia.